Kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Wananchi 689 wa kata ya Mbaja manispaa ya Lindi wanatarajia kulipwa fidia baada ya maeneo yao kuchukuliwa na serikali kupisha mradi wa kiwanda cha kuchakata gesi. Mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi amesema serikali imepata fedha kwa ajili ya wananchi wanaodai fidia.
Kama kwa mfano kuanzia wiki hii tutakwenda kutambua maeneo ambayo tutaweka vituo, na tumekubaliana kimsingi kuwa na vituo kama vinne hivi. Tutaweka mahema huko na wananchi watapewa utaratibu kwamba hema lile wataenda watu kadhaa kwa siku ipi, na tutawapa elimu yote. Na jambo la awali ambalo ndio tunataka kama nilivyosema tunaanza leo kwa maana ya maandalizi,
Unajua kwamba mtoto unavuma kwamba nakwenda dukani.
wananchi wajiandae kufungua akaunti. Wale ambao wananchi wanajua hawana akaunti za benki waanze sasa kuandaa kufungua akaunti zao za benki, kwa sababu wananchi hawa wanaohusika na mradi ule kule ya maeneo kuanzia maeneo ya Likongo kule wanajua, wanajijua. Kwa hiyo ni vizuri wakajiandaa na hilo. Hatutampa mtu hela keshi mkononi, hiyo wote mnajua. Wala hakuna mtu atakaye kwenda kwa mkuu wa wilaya hapa, kwa mkurugenzi aseme mimi sifungue akaunti. Yeyote anayejijua awe tayari kufungua akaunti. Kama hatafungua akaunti hatutamlipa hela.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la maendeleo ya petroli James Mataragio amesema fedha zaidi ya bilioni 5 zimetolewa na serikali ya awamu ya 5 ili kulipa fidia.
Nia ya kuja sisi hapa kumuona mkuu wa mkoa na timu yake ni kuja kumtaarifu kwamba serikali hatimaye imetoa pesa kwa ajili ya fidia ya mradi wa LNG. Kama mnavyofahamu ni kwamba ule mradi wa LNG TPDC, serikali kupitia kwa TPDC ilitoa lile eneo mwaka 2015, na tokea mwaka 2015 tumekuwa tukijaribu kutafuta pesa kwa ajili ya kuwalipa wale ambao wameathirika na mradi, yaani watu ambao walikuwa wanaishi katika eneo na ambao waliambiwa kwamba wapishe mradi.
Unajua kwamba mtoto unavuma kwamba nakwenda dukani.
Kwa hiyo leo tumekuja rasmi kumweleza mkuu wa mkoa ambaye ni mdau mkubwa kwenye huo mradi kwamba serikali imetoa hela. Kwa hiyo kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais, Rais wetu John Pombe Magufuli kwa kutoa hizo hela, kwa kuelewa na kutambua umuhimu wa hii project na kutoa hizo shilingi bilioni 5.2 ili wale waathirika wa huu mradi waweze kufidiwa. Kwa hiyo tumekubaliana na mkuu wa mkoa kwamba kazi ya fidia itaanza mara moja na tumeanza leo. Kuanzia leo tunafanya maandalizi ya malipo.
Subscribe Mwananchi Digital.